Tumekupata vizuri sana Masudi Ramadhani Walihenye, Mwanachi Goma mwenyewe wachu. Yes, ni KenGold wakicheza na Tanzania Prisons kutoka uwanja kumbukumbu ya Sokoine hapa jijini Mbeya, the Green City, kati ya Tanzania Prisons, pamoja na kwamba na wenyewe wanatoka Mbeya, lakini leo ni wageni na mwenyeji wao ni KenGold kutoka wilaya ya Chunya katika mkoa huu huu wa Mbeya. Kikosi kwa upande wa timu ya KenGold kuifananisha na mchezo uliopita ni kwamba leo ameanza Faraji juu kule pamoja na Selebwenzi, lakini wengine pamoja na Kofi Morrison. Tisa waliobaki ni wale wale. Kwa Tanzania Prisons kikosi kimeendelea kubaki kile kile kama ambapo kilicheza mchezo wa mwisho hapa kabla ya kwenda kucheza Limbe kipulizwa upya tena kwamba kabumbu lianze namna hiyo. Mimi ni Pascal Kabombe, karibu twende kwenye dakika hizi 45 za kwanza tuone nani ni nani atafanya nini, japo wote wako kule chini kabisa, madongo kuinama, kila mmoja hapa pendi, lakini alama ndo zinakuweka kule, si kupenda au kutokupenda kwako. Musa Mbisa, Sabiyanka anacheza, kuna captain Haruna Chanongo acheza golikipa Adamu Adamu anaweka mpira kwenye nyavu ule, mwamuzi anasema ni offside. Simon kutoka Dodoma anasema hapana, boli baki peke yako. Kimenya tumbukiza ndani kule, bado inazagazaga Adamu Adamu anairudisha, Gonga Alfadhili, piga ndani kule, chuma cha pili, Lambert Sabiyanka, goli la kwanza ile wanatangulia Tanzania Prisons. Tanzania Prisons wanatangulia dakika ya 10 tu ya mchezo, wanapata goli la kutangulia Tanzania Prisons. Kona yao ya pili wanaitendea vyema na kuweka goli la kwanza. Adamu Adamu alirudisha mpira ule, Jumanne Alfadhili naye akautenga, ukamkuta Lambert Sabiyanka akaupiga kichwa kama anataka kuokoa hivi, kumbe ndo anaupeleka kwenye nyavu na kuwatanguliza wajela jela. Kona mbili za mfululizo hizi zinawapa goli moja Tanzania Prisons. Dakika 10 tu zimetosha kwa wao kupata goli. Wai tena Mwaipopo. Selebwenzi anauzungusha mpira ndani kule. Cheza golikipa anapangua. Nafasi nyingine tena ile anapaiza mpira ule juu. Ernest Kofi. Kwa nafasi nzuri sana kwa karudishwa huku, lakini na goalkeeper kupunch la Ernest Kofi Morrison kuta mpira ule na upaiza juu. Adamu Adamu anao mali, anaweka ndani kumtafuta Kevin Kiduku, nafasi ile anampiga tena golikipa Kiduku, offside. Mkono huko juu ya mwamuzi. Jose anasema huyu vipi tena? Kevin akisema wameugusa. Na ni kweli uliguswa. Tumbukiza ndefu ndani huku. Beno anamfinya mtu kwenye boksi, tumbukiza ndani kule. Beno Ngassa. Beno Ngassa anaweka mpira ule kimiani na kuweka chuma cha pili kwa Tanzania Prisons wa Jela Jela Original. Tana na mtu mwongo mwongo hapo anakuambia kama mimi. Afu akaweka pembeni kule anakotagia kuku. Kipa pale asingeweza kufika, alishavutika upande mmoja tayari. Ya magoli mazuri tunawashuhudia hapa Sokoine. Cheza na Abdalla Masud Kabaye. Filimbi ya mwamuzi Ali Mnyupe kutoka Morogoro, ikiashiria kwamba dakika 45 zimemalizika za kipindi cha kwanza. CCM kumbukumbu ya Sokoine Mbeya. Mchezo kati ya KenGold dhidi ya Tanzania Prisons, wote wanatoka mkoa huu wa Mbeya na wote wako kwenye nafasi zile za chini kabisa. Filimbi ya mwamuzi Ali Mnyupe kutoka Morogoro ikiashiria kwamba tunakwenda kwenye dakika nyingine tena 45 za kipindi cha pili. Kwa sasa haruhusiwi kupiga. Lukindo ameanza kona fupi na tumbukizo kubwa ndani kule, cheza golikipa anapita mpira unakwenda nje, chupu chupu. Goal kick. Gradi Lasa anatumbukiza ndani kule, Gonga kichwa na gonga mwamba, unarejea uwanjani. Uondosha Adamu Kimenya Salum. Weka kwenye njia kwa Haruna Chanongo. Haruna anababatizia mtu ndani kule. Piga nafasi kwa Adamu, anaweka kwenye nyavu mpira ule Adamu. Chuma cha tatu kwa Tanzania Prisons, akifuta ile kutokuwa na bahati, anafuta futa, anatoa nuksi na gundu. Sadala Lipangile auliza wenzake, vipi mbona watu wanapita tu? Oscar Mwajanga alionekana kama anataka kudondoka hivi, lakini alivyonyanyuka alicheza mpira ule na Salum Mashaka Kimenya akamwekea kapteni wake Haruna Athumani Chanongo. Wakati wengi walifikiri pengine Kazila angeuondoa mpira ule, ndio pale pale Oscar Mwajanga cheza mpira ambao umekuja kumaliziwa huku na Adamu. Adamu, nafasi nyingine kwa Tanzania Prisons. Adamu anapiga shuti ambalo kazuri golikipa Sabiyanka anatumbukiza ndani huku Adamu anagonga kichwa, gonga tiktaka mpira ule kwenda nje. Wameingilia na wenyewe kwa wenyewe. Amewaya hujatoka Tungu Robert. Hamadi Nasor weka mpira mrefu ndani kule, bado nyosha shuti chini, mpira unakwenda nje nyavu ile. Shuti la moja kwa moja la Herbert Lukindo. Wanapata goli la kwanza KenGold. Pukizwa mpira ndani huku ukarudishwa na Doto ule Shaban, ukawa unadunda dunda, ukakutana na Herbert Lukindo, sindikiza kwenye nyavu na kuipatia KenGold goli la kwanza kwa upande wao. Cheza na Chanongo, ingia na ndani ya box Chanongo, piga mpira ule nje, goal kick. Mpira sasa Ahmadi Nasoro anawanao mwingi, umefika Herbert Lukindo ana uchopu ndani kule, kazuri anakamata goalkeeper, amesukumwa ile pasha pasha pembeni huku na Uhuru Suleiman Mwambungu. Hivyo bendera ilikuwa imeshanyanyuliwa juu. Tiza Tungu Robert poteza bado, Bernard Morrison bado, Bernard anacheza foul, free kick anapata nje ya 18 KenGold nataka kuondoka ile. Morrison anapiga mwenyewe mpira mkubwa na kwenda nje, anajitangulizia mwenyewe ndefu Chanongo anaitumbukiza kubwa ndani huku, cheza golikipa anamtoka nafasi ile kwa Prisons, wanakosa nafasi hiyo, anakwenda nje. Haruna Chanongo alimimina ndani huku, kaja akaikimbilia Beno Ngassa cha kuruka ile akakumbana na Tungu Robert. Giza ndani kule Tungu Robert nagonga mpira ule kwenda nje, ni goal kick. Chanongo anatumbukiza kubwa ndani, gonga kichwa mpira. Rejea tena, naam. Bila kuongeza hata sekunde moja. Mwamuzi akimaliza kabumbu kwa namna hiyo ndani ya dakika 90. Bernard Morrison pamoja na kuingia kuongeza nguvu, lakini bado mambo yamewaendea kombo. Takwimu kwa dakika 90, umiliki wa mpira ukiendelea kuwa kwa KenGold pamoja na kupoteza, lakini Tanzania Prisons wamekuja kutafuta alama tatu zilizo muhimu. KenGold goli moja, Tanzania Prisons magoli matatu.